TASAFU, mkombozi wa wanyonge. Hizi ni baadhi ya faida maendeleo yaloletwa na TASAFU, wote tunayaona.
Sasa baada ya kupokea ruzuku ya TASAF ikanisaidia kweli, nikaboresha, nikawa nawapeleka watoto shuleni. Nyingine nachukua na gonga kokoto, nikawa na mradi huo.
Kokoto hizi hapa.
Kokoto ndo hizi. Nauza hiyo kokoto tipa 80,000. Nikishauza tipa 80,000 nakuja nagawanya 20,000 natoa nagonga mawe. Na hiyo mawe nikishagonga napata robo tano. Ndani ya hiyo robo tano napata tipa moja ya kokoto. Nauza tena, ndio hivyo naboresha. Naendelea kujenga nyumba hiyo, ndio nimejenga kwa ajili ya TASAF. Yaani Mungu amuongoze na ampe nguvu tena, aendelee kutulinda na kutuona sisi wa kimo cha chini.
Nao mbuzi hujasema vizuri.
Mbuzi wale pale wawili. Mbuzi naye nimechukua kwa hela sasa.
Kweli?
Eh.
Wako wangapi?
Wako wawili.
Dume na jike.
Eh.
Lakini tukubaliane kwamba yote kwa yote TASAF imekuwa msaada mkubwa kwa mama huyu.
Sana.
Maana bila TASAF asingejenga nyumba hii. Alikuwa anaikaa nyumba hii mnaiona inataka kudondoka. Kwa TASAF hiyo ameweza kujenga nyumba nzuri, bati nzuri, ameweka mpaka hiyo ring beam na nini mnaita linta. Anaishi kwa usalama.
Na sasa anataka
Ameshafanya wiring, anataka aweke umeme. Ni TASAF. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo kubwa sana. Sasa kumshauri kwamba abadilishe biashara sawa, lakini hata ukimwangalia biashara anayofanya hata afya yake ni nzuri. Ameshiba anavyoonyesha, hana njaa. Kwa TASAF. Sasa idara zipo, nafikiri ustawi wa jamii kule inaweza kumshauri, kumsaidia na mikopo kidogo ile ya 10% akaongeza uwezo wake, akapanua, akaongeza, lakini TASAF ndio msingi umemsaidia kufikia hatua hii. Kwa tunapongeza TASAF kwa kazi nzuri.
Hizi juhudi za serikali kuzinusuru kaya maskini, wale wanyonge wasona hali, yani wenzangu na mimi, kwa miradi mbalimbali wajinusuru na umaskini.